Harakati za Bongo.
Laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu zangu wa MultiChoice Tanzania, ndugu wadau wa sekta ya filamu, ndugu wanahabari na wote tuliojumuika hapa. Kwa niaba ya serikali, kwanza naomba nianze kwa kuwapongeza wenzetu wa MultiChoice kwa jitihada kubwa wanazozifanya katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwagaragaza jirani zetu na ikibidi dunia katika sekta ya filamu. Na hili ninalisema kwa sauti kubwa bila mashaka, kwa sababu nina uhakika kati ya kazi 10 zinazotembea katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, 8 ni za Tanzania. Kwa hiyo tunawagaragaza kisawasawa. Kuhusu wenzetu hawa ambao wamekwenda kwenye MultiChoice Talent Factory, ni kweli ni kati ya watu tuliokuwepo katika uanzilishi pamoja na uzinduzi, na wale vijana pia tumewaona. Ninafarijika kusikia wanafanya vizuri. Lakini kwa nini wanafanya vizuri? Ni kwa sababu hakuna nchi yoyote yenye maudhui mengi kuliko Tanzania. Kwa hiyo na watu walidhani kwamba kwa kuwapeleka Watanzania kupambana na Wakenya wangeweza kutikiswa na vifaa walivyo navyo. Lakini tunafurahi kusikia kwamba wanafanya vizuri, na tuliwaelekeza wenzetu wa MultiChoice kwamba idadi ya watu 4 haitutoshi. Ninafurahi kwamba wamesema wataiangalia na wataongeza wigo mpana, na pengine kwa sababu tunapenda kupeleka wawili kwa wawili, wanne kwa wanne, safari hii si vibaya wanawake wakiwa 8, wanaume wakiwa 6. Ndugu zangu, Tanzania sio kisiwa. Tunaona ni kwa jinsi gani mifumo na mitandao watu wasivyoitumia kwa manufaa yao. Leo hii tumeletewa programu hii ya MultiChoice Talent Factory Portal ili tuweze kuuza kazi zetu, tuweze kujifunza kutoka kwa wenzetu, lakini na sisi tuwashawishi wale wengine wawe tayari kuja kufanya kazi na sisi, na mwisho wa siku tuwe na co-production. Wenzetu wa South Africa wanaitawala soko kwa sababu wanafanya sana co-production na Uingereza. Na ndio maana hata wakienda kwenye African Viewers Choice mara nyingi movie zao zina wapiga wengine. Kwa hiyo na sisi hii ni platform itakayotusaidia kuweza kufanya networking, kuweza kufanya interaction, kuweza na sisi kujitangaza kwamba na sisi jamani, sivyo kama ambavyo mnatuona au mnatudhani. Mimi sina mashaka kwamba kwa kweli itakuwa ni platform ya kuweza kuleta mabadiliko. Lakini lingine ambalo mimi ningependa tu kulisema, tumezungumza swala la watu kuweka profile zao pamoja na CV. Ndugu zangu wa MultiChoice, tusidanganyane. Ukitaka ndugu zangu hawa wakapambane kwenye soko vizuri, profile zao ziwe za hali ya juu, naomba mwaweke japo kwa siku 7 tu, ili waweze muweze, yani muhakikishe profile ya kila mtu mmemfundisha zinaandikwaje, mmezitengeneza zinauza. Tuanze angalau na watu 50 tuziingize hapa. Gharama hiyo nadhani si kubwa sana, hamtashindwa. Kwa hiyo nisaidie, kwa sababu sisi tulishaomba profile huko nyuma. Kweli wadau wetu wamekuwa wakizileta, unaona kabisa zinahitaji kuboreshwa zaidi. Sasa kama kweli dhamira yetu ni hii tuliyoiweka, basi tukae na hawa ndugu zetu angalau kwa siku 7, ajue profile inaandaliwaje, vitu gani ni vya muhimu. Suppose wanasikia soko hili linataka hivi, namna gani anaweza kucheza na ile profile yake akateka lile soko. CV inaandikwaje, namna gani ya kujibrand, kazi yako unaibrand vipi, kwa sababu pia tuna challenge ya branding. Tunaona kabisa tuna kazi nzuri sana, lakini hazitangazwi, sio kwa sababu wanashindwa kuzitangaza, bali hatujui ni namna gani tutakavyoweza kuteka watazamaji wetu. Kuna kijana mmoja yule wa Kesho Yangu, anaitwa nani, ambaye movie yake alitangaza sana, tuliokuwepo Mlimani City, mnakumbuka? Tulijaza kumbi mbili Duma, kwa sababu tu aliitangaza sana. Lakini kumbe ziko kazi nzuri zaidi ambazo hazijapata kutangazwa au kufanyiwa branding ya kutosha, ni kwa sababu watu hatuna huo ufahamu. Kwa hiyo ninaomba sana jaribuni kuona angalau tuanze na watu 50.
Producers, directors, tukue na actors na actresses wachache, tuone namna ya kuweza kusogea. Lakini jambo lingine ambalo napenda pia kulizungumzia ni kuhusu hii website. Tunafurahi sana ina Kiingereza chepesi ambacho kila mtu anaweza, si ndio ndugu zangu? Lakini roho ya Kiswahili iko Tanzania. Tunahitaji iwe na lugha hizi mbili, kuwe pia na lugha ya Kiswahili ili na sisi tukiuze Kiswahili. Sio kwamba tunashindwa kuijaza kwa lugha ya Kiingereza, lakini ili tuweze kuziuza, weka tu lugha zile mbili, mimi nichague lugha ninayoitaka, kwa sababu hata hao tunataka tuje kufanya nao kazi, tutawataka pia wajitahidi kujifunza Kiswahili ili tutengeneze kazi ambazo tunadhani zitaweza kuteka soko. Lakini pia tunaona nchi za wenzetu, South Africa wanafundisha Kiswahili sasa kwao na wametangaza jinsi ya kupambana. Rwanda, tupo katika maandalizi ya tamasha la Jumuiya ya Afrika Mashariki la utamaduni. Mada zilizotolewa nani wa nchi gani ingependa kutoa mada gani? Rwanda walikuwa wa kwanza kuomba watoe mada kuhusu Kiswahili. Sasa sisi wenyewe tusijirudishe nyuma. Kwa hiyo tunaomba sana hili tuone namna ya kuweza kuli take on board. Lakini jambo lingine ambalo pia ningependa kulizungumza ndugu zangu ni sisi kuwa serious, yani kuithamini sekta ya filamu kama wafanyakazi wanaofanya kazi halali. Natambua wako baadhi ya wadau wamekuwa ni changamoto katika productions. Naambiwa wengine pia unaweza kutoa mmepanga schedule yenu ya production, asubuhi lazima ugonge mara 10, 15. Hebu tubadilike. Tufanye kama ajira, tufanye kama kazi yetu. Lakini tufanye kazi ambazo zinatoa taswira hasi ya taswira chanya ya nchi yetu na sio taswira hasi. La mwisho ambalo pia ningependa kulizungumzia, nimeona picha mbili nzuri ya dada ameweka dude lake sikioni na kaka ameweka kitu, nadhani alikuwa anaangalia nini. Hivi hatuna kweli Watanzania wenye sura nzuri wa kuwekwa pale? Hatuna. Basi tunaomba ile window inayogusa Tanzania tutafute miongoni mwa hawa, tuna producers wazuri, tuna actors na actresses wazuri, tena wanaita kweli kweli. Sasa tuwaweke pale ili waweze kututangaza vizuri zaidi. Natumaini kwamba sisi wote tutalichukulia jambo hili katika umakini na tutalifanya kwa maslahi yetu wenyewe. Huu uwanja uliofunguliwa na wenzetu, anayepata manufaa ni wewe ambaye ndio uko katika tasnia ya filamu, na usidhani kwamba ni mtu mwingine. Kwa hiyo naomba fursa hizi tuzichangamkie tuweze kuzifanya. Ninasema fursa tuzichangamkie tuweze kuzifanya, nina sababu za msingi. Mfano, juzi wiki mbili zilizopita tulipata fursa ya kupeleka mtaalamu wa animation kwenda kupata training ya wiki mbili Misri. Tuliandika barua na akathibitisha atakwenda mpaka dakika za mwisho. Tena na mwingine juzi pia walemavu, dakika za mwisho anasema mama, unajua hatujapata passport. Basi angalau angesema mapema tungetafuta mtu mwingine. Lakini tuna matamasha mengi ambayo tunayatangaza, na naomba pia ikiwapendeza mnaweza kutembelea Instagram yetu Tanzania Film Board au Bodi ya Filamu Tanzania. Mara nyingi tunapenda kuzirushia huko kabla ya kuandika hizo barua. Sasa hizi tuna Cannes, ndio joto la mjini. Tanzania tumepewa nafasi 14. Tumepewa pavilion ya Afrika pale square meter za kutosha bure. Lakini mpaka sasa hatuoni wanaosema jamani tutatafuta ticket au tutamwomba MultiChoice atupe tiketi mbili sisi tuende. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Kwamba hizi fursa zinapotoka tusiwe na mashaka kuzijaribu. Hata kama lugha inakataa, njooni, tunayo BAKITA, tutamwambia mkalimani mmoja tunaomba ambatane na watu wetu. Kwa sasa tunachotaka ukapate exposure, ukapate vitu vipya, uje uimarishe tasnia ya filamu nyumbani. Na bodi ya filamu milango yake iko wazi wakati wowote. Na wakati mwingine inapowezekana tumekuwa tukitoa tiketi kwa baadhi ya watu wanaokwenda kwenye tuzo mbalimbali hali inapowezekana. Kwa hiyo niwaombe kama zilivyo fursa hizo nyingine, fursa hii pia tuichangamkie kwa sababu ina manufaa makubwa kwetu sisi. Na nirudie tena kuwashukuru wenzetu wa MultiChoice, niwahakikishie ushirikiano wa hali ya juu sana wa ofisi yangu na serikali kwa ujumla. Mmekuwa mkishirikiana na sisi, lakini msikate tamaa. Leteni fursa za kutosha, leteni mapesa ya kutosha, producers waje wachukue kazi.
Ziende kuendelee kuruka katika televisheni yenu, na mwisho wa siku tuzungushe, tupate kipato cha mtu binafsi na taifa kwa ujumla. Baada ya maneno haya machache sana, sasa nazindua rasmi MultiChoice Talent Factory Portal. Asanteni sana.
Harakati za Bongo.